Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Mara baada ya Yanga Sports Club kumtangaza jana Tuisila Kisinda kurejea katika kikosi cha Young African, basi kumekuwepo na mabadiliko ya kikosi na moja kwa moja kocha Nasreddine Nabi mtihani atakokuwa nao ni kupanga ni nani anaanza na nani anaanza bench. Moja kwa moja kikosi cha Young African, yani tukiwapanga kinamba katika mfumo ambao unaeleweka, mfumo wa 4-2-2. 4-2-2. Nasema 4-4-2 lakini kuna mtu anaweza akasema itakaa vipi, au niseme mfumo wa 4-2-1-3 unakuwa na wachezaji watano eneo la viungo. Yes, ndo kama mfumo jinsi unavyokuwa. Lakini pia upo mfumo wa 4-3-3 ukiwa na mawinga wako wawili, una wakabaji, viungo wakabaji wako wawili na kiungo mshambuliaji wako mmoja ambaye anakuwa mbele ya viungo wale wakabaji, yani wachezaji wanne mabeki 4, alafu na kuna viungo wawili wakabaji ambao ni wawili, alafu na kiungo mmoja mshambuliaji anayesogea mbele ambaye anakuwa nyuma ya namba 9, alafu na pembeni na mawinga kama kawaida. Tukiutazama mfumo huo, basi kila nafasi nitakutajia wachezaji watakao kuwepo, alafu tutatazama ni nani anayestahili kucheza nafasi hiyo, yani kocha Nasreddine Nabi ni yupi huwa anampendekeza. Tukiachana na haya maingizo mapya, je, wale ambao wamecheza michezo kadha wa kadha ni yupi Nasreddine Nabi anapenda kumtumia katika eneo hilo? Tukianza langoni, kuna mabeki watatu wa Yanga, kuna Msheri, Abutwalibu Msheri, kuna Eric Johola na kuna Didi Diarra Djigui. Lakini kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi huwa anamtumia Didi Diarra Djigui. Tukiangalia tukitoka eneo la namba 1 ambaye ni goalkeeper, tunakuja namba 2. Namba 2 ndani ya Yanga mabeki wa kulia wawili ambao wanatumika nafasi hiyo au ndio nafasi zao ni mabeki wawili. Kuna Djuma Shaban, Soda Demba, lakini pia kuna Kibwana Shomari. Kocha huwa anapenda sana kumtumia Djuma Shaban, huku Kibwana Shomari yeye sometime anamfanyia rotation kucheza eneo la beki wa kushoto. Lakini kwa sababu ya usajili waliofanya kwa kumsajili mchezaji wa kimataifa Joel Lomalisa, basi naweza nikasema sabu ya Djuma atakuwa ni Kibwana Shomari. Eneo la beki wa kushoto, mbavu ya kushoto, kuna mabeki wawili, kuna Bryson David na Joel Lomalisa Mutambala. Lakini hapa itafuatana na kocha ataamua vipi, lakini kwa sababu huyu ni mchezaji wa kimataifa, basi option ya kwanza atapewa Joel Lomalisa Mutambala kucheza eneo la mbavu ya kushoto. Tukija kutazama hapa kuna mabeki wakati. Mabeki wakati tutakuja hapa beki namba 4. Beki namba 4 kuna Bakari Nondo Mwamnyeto, kuna Shaib Ninja. Kocha Nasreddine Nabi anamtumia zaidi Bakari Nondo Mwamnyeto akiwa ndiye nahodha wa timu ya Young African. So kati ya Shaib Ninja, Bakari Nondo anaanza. Tukija upande wa fullback namba 5 kuna Dickson Job na Mohamed Baka. Kocha anamtumia zaidi Dickson Job. So Dickson Job anaanza kikosi cha kwanza. Tayari hapa ishaonekana kwamba safu ya ulinzi ya Yanga imekaa vipi. Tukija upande wa viungo, tutaanza na viungo wakabaji. Namba 6, kiungo wa chini. Kiungo wa chini kuna Khalid Aucho, kuna Nagaeli Bigirimana. Hapa sasa bado ni mtihani, japo Khalid Aucho moja kwa moja alikuwa anacheza kikosi cha kwanza, lakini Nagaeli Bigirimana amesajiliwa kama mchezaji ambaye ametoka Top League. Hii inaweza ikawa inampa manufaa zaidi ya kupata nafasi, lakini hapa kocha ndiye ataamua nani aanze au ni nani aanzie bench. Kwa hiyo hapa sina chaguzi la moja kwa moja kati ya Khalid Aucho na Gael Bigirimana nani aanze, lakini wewe mwenyewe unaweza ukaona je, ni nani akianza timu itapata matokeo kwa uharaka, yani atakayezuia mashambulizi kutoka kwa timu pinzani. Kwa hiyo eneo hilo kuna Khalid Aucho, kuna Gael Bigirimana, lakini kwa mchezaji mzawa eneo hilo hilo kuna Zawadi Mauya. Zawadi Mauya naye anacheza eneo hilo hilo kama kiungo mkabaji. Tukiachana na namba 6 tunakuja namba 7. Namba 7 kuna ni winga wa kulia, ameongezeka Tuisila Kisinda. Eneo hilo hilo yupo Dennis Nkane Wonder Kid.
Eneo hilo hilo kuna Jesus Dukepo Moloko. Sasa sijajua Jesus ataendelea kufanya vyema kupata nafasi kikosi cha kwanza au kocha Nasreddine Nabi atamwamini Kisinda. Yaani maana yake kuingia kwa Kisinda ndani ya Yanga mabadiliko yatakuwepo. Ambaye atafanya vizuri eneo la winga kushoto, winga wa kulia, basi ndiye atapata nafasi. Kuna Dennis Nkane, kuna Morocco na kuna Kisinda. Wewe niambie, angekuwa ni wewe ungemwanzisha nani? So huu ni mtihani mwingine kwa Nabi kuchagua ni nani aanze na nani aanzie bench, lakini ukitoa moto unaingiza moto zaidi na unapata matokeo. Tukija namba 8, kiungo wa juu. Kiungo wa juu ambaye huwa anasaidia katika kushambulia lakini pia na kukaba. Hapa kuna Yannick Bangala Litombo, kuna na Abubakari Salum Sure Boy. Wote ni wachezaji wazuri na Bangala siku hizi anakuwa ni mtamu zaidi akicheza eneo la kiungo kuliko beki wa kati. Na Abubakari Salum Sure Boy hiyo ni kazi yake, haina haja ya kuuliza. Ni sasa na unauliza maiti mochwari. Yes. Babu Kaju ni mchezaji mzuri sana. Sasa hapa watakuwa na compete number kwa sababu kikosi kimepanuka kati ya Bangala na Abubakari Salum Sure Boy, ni nani aanze? Sure Boy ni mchezaji ambaye atakuofa vitu vingi, anastahili kucheza kikosi cha kwanza, lakini Yannick Bangala Litombo ni MVP. Ni MVP, so anastahili kucheza kikosi cha kwanza. Huu ni mtihani mwingine kwa Nabi kuchagua ni nani aanze kati ya Bangala na Abubakari Salum Sure Boy, au ni jinsi gani wote anaweza akawatumia. Tunatoka hapo tunakuja namba 9, mshambuliaji top striker. Wapo washambuliaji watatu wa Yanga. Lazarus Kambole hapa sitomtaja, maana yeye ndiye anatajwa kuondoshwa katika kikosi cha wachezaji 12 wa Yanga ili asajiliwe Kisinda kama mchezaji atakayecheza ligi na kimataifa. Kwa hiyo yeye kidogo naona ni kama wamemweka pembeni kwa Yanga. So eneo la ushambuliaji, yani namba 9, Yanga wapo wachezaji watatu. Kuna Heritier Ebenezer Makambo, mzee wa kuwajaza. Kuna Fiston Kalala Mayele na Yusuf Athman. Tukitazama katika kikosi hicho moja kwa moja, hiyo eneo la ushambuliaji wa wachezaji watatu, mchezaji ambaye anatumika zaidi ni Fiston Kalala Mayele, ndo anatumika eneo hilo. Kwa hiyo Makambo na Yusuf wanapaswa wafanye vizuri zaidi ili wamchallenge Mayele, wao wanaweza kupata nafasi kikosi hicho cha kwanza. Tukitoka namba 9 tunakuja namba 10. Namba 10 ni eneo la kiungo mshambuliaji. Hapa tunakuja eneo zuri, eneo muhimu la kutengeneza mabao. Asilimia kubwa mabao mengi yanatengenezwa eneo la viungo. Sasa eneo linalotegemewa ni namba 10. Sasa hapa kuna Faisal Salum, kuna na Aziz Ki. Aziz Ki anastahili kucheza kikosi cha kwanza. Je, yeye na Faisal ni nani aanze na nani aanzie bench? Hapa kidogo unaweza kuwa ni mtihani mwingine. Je, hapo Aziz Ki kwa sababu naye ni mchezaji katoka katika ligi ambayo inafanya vizuri, amekuja kwa takwimu nzuri na wamemleta kwa ajili ya kuwasaidia, basi hapa kocha na hapo atakuwa na mtihani mwingine. Ila angekuwa mimi basi kwa Faisal basi ningemwanzisha Aziz Ki, na nadhani ndio kitu wengi ambacho wangekisema. Lakini pia nauni mtihani mwingine kumweka sub Faisal, na yenyewe bado itakuwa ni mtihani. Je, ni vipi utaweza kuwatumia Aziz Ki na Faisal? Bado ni mtihani wa pili huo, kwa sababu huku una Bangala, una Abubakar Salim Shobo, una Khalid Aucho, una Bigirimana, yani eneo la beki wa eneo la kiungo mkabaji na kiungo mwingine mshambuliaji na mkabaji, yani namba 6 na namba 8 unao hao. Je, namba 10 utaanza na yupi? Kwa hiyo bado nao ni mtihani. Tukitoka namba 10 tunakuja namba 11, nao ni mtihani mwingine kwa kocha amwanze nane. Kuna Farid Musa, performance yake kwa sasa tunaiona. Kuna Crispin Ngushi, kuna Bernard Morrison, lakini kocha asilimia kubwa anampa option kubwa ya kuanza Bernard Morrison. Yes, Bernard Morrison anastahili kucheza nafasi hiyo na anastahili kuanza kikosi cha kwanza, lakini sababu yake kutakuwepo na Farid Musa na Crispin Ngushi. Hicho ndio kikosi kizima cha Yanga jinsi walivyo, yani mchezaji na sababu yake, na ukikipanga kiko kama hivyo. Na wengine nikasema kocha anapenda kuwatumia huyu na huyu na huyu, lakini kuna eneo ambalo bado linaonekana ni mtihani, ni nani aanze kwa kikosi hicho. Angekuwa ni wewe ungemwanza nani na ungemwacha nani kulingana na nilivyokutajia? Na huo ndio mtihani mwingine kwa kocha Nasreddine Nabi kuelekea michuano ya kimataifa, lakini pia na kurejea kwa ligi kuu ya NBC Tanzania. Na kikosi hiki kimekuwepo na mabadiliko baada ya kuongezewa mchezaji mmoja wa kimataifa. Kurejea kwa Tuisila Kisinda ni mtihani mwingine wa eneo la kulia. Aanze na nani? Jesus Dukepe Moloko aliyekuwepo, aliyesajiliwa kama mbadala wa Tuisila Kisinda, japo sijajua kwa nini wamemrejesha Kisinda. Labda wenda Kisinda alichoacha amekifanya ndani ya Yanga, Morocco ameshindwa kukifanya zaidi, na ndio maana wameamua wamrudishe, au anakuja kuongeza nguvu katika kikosi hicho. Hayo yote ni maswali ambayo wengi watakuwa wanajiuliza. Je, kurejea kwa Kisinda Tanzania, ubora wake umeshuka ndio maana akarejea, Au ligi ya Tanzania imekuwa bora zaidi, amevutiwa kurudi Bongo? Bado ni maswali ambayo majibu yake unaweza kutuandikia kwenye comment, lakini pia mengine tutakuja kuyashuhudia katika kiwanja na dakika 90 za michezo mbalimbali. Kwa kikosi hiki Yanga unaona wakifika wapi katika michuano ya kimataifa inayotarajiwa kuanza mapema kabisa mwezi wa 9? Ni sehemu ya kutoka kujidai kwenye upande wa comment, kwenye comment section. See you next time. Bye bye.